Suala la matibabu au kujua afya ni swala muhimu sana, na niwashukuru sana wenzangu wa MDH, Afya Check, niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambazo mmeendelea kuzifanya pamoja na wadau wote. UNICEF nimeona wako hapa, wote wadau mmefanya kazi moja kubwa sana. Mambo haya ndugu zangu wananchi, lazima tukubaliane kufuata ushauri wa madaktari wetu. Magonjwa kama ya figo kwa pale Muhimbili peke yake kufanyiwa ile dialysis kwa muda wa masaa yale machache inakwenda kama 180,000 mpaka karibu 200,000. Na wanasema unaweza ukafanyiwa mara tatu kwa wiki au hata kila siku kwa wiki. Na hiyo ni baada ya Rais Samia kutoa na kupunguza gharama kutoka kwenye karibu 350,000 kwa siku mpaka karibu 180,000. Sasa kila mmoja jiulize kwamba kama madaktari hawa wamekisha kuambia kwamba hebu jitahidi kuyazuia magonjwa yanayozuilika, halafu wewe hujayazuia, kitakachotokea ni kusababisha umaskini wa kudumu ndani ya nyumba yenu.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani kwa mwaka, zaidi ya vifo milioni 17.9 vinatokea kwa mwaka vinavyohusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini saratani zaidi ya vifo milioni 9.3, ni watu wengi sana. Hii ni duniani kote. Lakini kuna magonjwa yale ya kudumu ya mifumo ya hewa ni zaidi ya milioni 4.1, kisukari zaidi ya milioni 2. Lakini pia tukiangalia taarifa zetu za Step Survey, kuna utafiti Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulifanyika kushirikiana na wenzetu wa Shirika la Afya Duniani lakini na Taasisi ya Magonjwa ya Binadamu NIMR, inaonyesha kabisa kwamba tuna vile viashiria au vihatarishi ambavyo vinapelekea magonjwa kuambukiza. Hali si mzuri, lakini vinarekebishika bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na leo hii pamoja na kutoa huduma pia tunatoa elimu namna ya kuepukana na hivi viashiria ambavyo vinarekebishika.
Afya Check Outreach Community Programs ni programu ambazo tunafanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mbegu ya kuwafanya Watanzania wajenge tabia ya kufanya check-ups, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyokwisha sema Mheshimiwa Mganga Mkuu, ni kwamba gharama za matibabu ni ghali sana, na sasa hivi tunapozungumza tukisema Watanzania wanaumwa, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utuelewe tu, wanaumwa kweli kweli, na kama kuna tiketi ya haraka ya kupata umaskini ni kuugua sasa hivi. Familia zinataabika sana, hasa tunapozungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili limejikita pia kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa sio tu huduma za afya inapokuja kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini wanapatiwa elimu kubwa kabisa ya afya kuhusiana na namna ya kujilinda na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.